Habari yako mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii. Ninakukaribisha kwa mara nyingine ambapo leo tunakwenda kuangalia dawa ya kuongeza akili na kuongeza kumbukumbu kwa watoto wadogo. Watoto wadogo ninawamaanisha hapa ni watoto ambao umri wao ulio chini ya miaka 13. Kuanzia miaka 13 kushuka chini unaweza ukawatengenezea dawa hii na ikaweza kuwasaidia katika swala la kuongeza akili pamoja na kumbukumbu. Hata kama walikuwa ni mambumbumbu darasani, basi ikaweza kuwasaidia kuboost akili yao na ikawasaidia wao kuweza kupata performance ambayo kidogo inaridhisha. Sasa katika dawa ambayo tunakwenda kuangalia ni dawa ambayo ni moja au inahitaji vitu viwili ambavyo ni rahisi sana, isipokuwa kitu kimoja tu ambacho ndio kinawezekana kikawa ni kigumu kupatikana. Kitu hicho ni kama ifuatavyo. Kitu chenyewe ni kama jinsi ambavyo unavyokiona hapo. Huo ni mti ambao au ni mmea ambao unafahamika kwa jina la msharifu. Mtazamaji wangu, huo unafahamika kama msharifu, na msharifu huu una tofauti kidogo na mti unaofahamika kwa jina la mchawi hana akili. Kwa hiyo kuna watu wanafananisha mchawi hana akili pamoja na msharifu. Tofauti yake kubwa, msharifu wenyewe ukichukua jani lake ukilipanda lenyewe linaweza likaota moja kwa moja, lakini ukichukua jani la mti wa au la mmea wa mchawi hana akili lenyewe haliwezi kuota. Ukiangalia ni vitu vyenye kufanana, yani vinafanana sana, lakini vina utofauti. Kwa hiyo sasa hizi ninazozionyesha hapo, hizo ndio mimea zinazofahamika kama msharifu. Sasa kuna aina mbili za msharifu. Kuna msharifu jike ambao wenyewe majani yake yanakuwa ni membamba, na kuna msharifu dume ambao majani yake yanakuwa ni manene na mazito. Kwa hiyo wewe ya aina yoyote utakayoipata itaweza kukusaidia katika kuhakikisha unatatua tatizo la kumbukumbu kwa watoto na kuweza kuongeza upeo mpana wa akili. Sasa utatafuta jani moja au majani mawili ya mmea huu wa msharifu, kisha baada ya hapo utasafisha vizuri, na baada ya kusafisha utaenda utasaga katika blender. Baada ya kusaga katika blender utatafuta yai. Yai hapo litakalohitajika ni yai la kienyeji. Utapasua vizuri, na baada ya kulivunja yai lako utachukua ule ute wako utachanganya pamoja na juisi ndogo ambayo uliyoipata kutokana na nini? Kutokana na majani haya ya msharifu. Sasa juisi ambayo unaoichukua pale, huchukue juisi ya maji maji. Yaani maana yake lile utakapoliblend uliblend lenyewe, yani kama vile mtu ambaye ameliponda ponda limekuwa laini, umekuwa ni kitu ambacho ni laini, yani yale majani yamelainika kweli kweli. Au mtu mwingine anaweza akaweka katika kinu akatwanga kama kinu chake ni kizuri, ili kuweza kuchanganya na mayai, kwa sababu yale mayai unakwenda kutumia kwa kuyakaanga. Maana yake utakwenda kukaanga, na kisha baada ya kukaanga hiyo dawa yako sasa itakuwa imekamilika. Kwa hiyo katika mayai yako ya yai lako la kienyeji moja, utachukua jani moja ambalo utaliponda ponda vizuri au utalitwanga au utaliblend vizuri, kisha unachanganya na yai. Hapo unaenda unakaanga na unampa mtoto wako kama chakula. Kwa hiyo hii inasaidia kwa sababu ina virutubisho vingi. Kwa hiyo inamsaidia mtoto kuwa anarejesha kumbukumbu yake, kumbukumbu yake inakuwa vizuri, na akili pia anakuwa vile vile ni mwepesi wa kunasa vitu pale anapokuwa anafundishwa. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba anatakiwa mtoto huyu uwe unampa mara kwa mara. At least kama umefeli kabisa, basi at least katika wiki moja unampa basi hata mara tatu. Na kama utakuwa unaweza basi unakuwa unampa mara moja moja, yani yai unampa ya kila siku yai moja, unamchanganyia na huo msharifu. Ukifanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja, basi utaweza kuona matokeo ya mtoto wako jinsi ambavyo yatakavyokuwa yakibadilika siku hadi siku Kadri yeye anavyokuwa anatumia mayai yale ambayo utakuwa umemkaangia. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri na inaweza ikamsaidia mwanao kama ana shida ya aina hiyo. Kwa hiyo kwa ushauri tu kwa watu wengine wale ambao watoto wao bado wadogo hawajaanza shule, basi ni vizuri ukawa unamwandalia mtoto wako kipindi bado ni mdogo kabisa, kwa sababu unaanza kutengeneza upeo wa fikra zake na upeo wa kumbukumbu zake kuwa mkubwa kingali bado ni mdogo. Kwa hiyo hata pale atakapokuwa na kwenda shule, basi itakusaidia kwa namna moja ama nyingine mtoto akawa yuko vizuri darasani. Lakini tukiachana na hilo, tunashauri vile vile ili kuweza kuongeza akili za mtoto kutumia samaki, na samaki ambao tunakuwa tunawazungumzia hapa ni samaki wa maji baridi, na hususani zaidi samaki katika ziwa. Na kitu ambacho nachofaa kula mtoto kutokana katika samaki hao basi ni kupata samaki, ni kupata kichwa cha samaki. Kwa hiyo huwa unapenda kumpa mtoto katika mboga yako ya samaki ambao umepika, basi chukua kichwa umpe. Na samaki wa hao nilio wazungumzia ni samaki wa ziwani. Samaki wa ziwani wanakuwa na virutubisho vingi katika vichwa vyao. Kwa hiyo hao ndio samaki walio bora zaidi kuliko samaki wanaotoka katika bahari. Kwa hiyo unashauriwa kutumia samaki wa aina hiyo, hususan katika ziwa Victoria. Samaki wanaotoka katika ziwa Victoria ni samaki wazuri zaidi katika masuala ya kujenga akili za watoto. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni cha muhimu kukizingatia katika masuala au katika lishe inayotokana na samaki. Kwa hiyo mtazamaji wangu, endapo utafanya haya ambayo ninakueleza kwa kuyazingatia, utaweza kuona mabadiliko makubwa yanatokea kwa mtoto wako kadri muda na ambavyo anavyozidi kuendelea kutumia vitu hivi, basi na akili yake inazidi kukomaa mapema, anazidi kuongeza wigo mpana wa fikra, wigo mpana wa kumbukumbu, na hata shuleni atakuwa vizuri. Na la kukukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii. Ninakutakia ufuatiliaji mwema wa video mbalimbali zinazofuata katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV.